That's how people talk. Me, I'm just going to cook for you.
Wajua kwa familia zingine wanafanya, mimi sikuendi shambani leo, nitakuwa mpishi.
So the person cooks and brings food and goes back to the house to sit.
Kwa hivyo huyo mtu anapika ama anaandaa chakula, analeta shambani na anarudi kuketi.
So people are planting, those ones who are putting the fertilizer, those ones who are putting the seed, those ones who are covering, they are doing. The one who was cooking, cooked, and now is resting.
Yaani shambani kule kuna wale wananyunyiza mbolea ama wanatia mbolea kwenye mashimo, kuna wale wanatia mbegu, kuna wale wanafunikia sasa. Ila huyu aliyepika naye ameshapika, ameandaa chakula, amerudi kuketi.
It should not be so.
Haistahili kuwa vile.
Even if you cooked, you should be also get involved also.
Hata kama ulikuwa mpishi nawe unastahili kuhusika.
Because when we do that as families, we will not suffer hunger.
Manake tukifanya hivyo kama familia hatutahangaika na njaa.
It is shame for us who are born again to be suffering hunger.
Ni aibu sana sisi waliookoka tukihangaika kwa njaa.
It is shame for us to be those that are begging for food.
Ni aibu sana iwapo kwamba ni sisi ndio ambao tunaomba chakula,
Yet God has given us the abilities to be able to have abundance.
ili hali Mungu ametupa uweza wa kupata utele wa kila kitu.
That's why families that have built a culture of work, you will find they have enough food in their home.
Ndio maana zile familia ambazo zina ile tabia ya kufanya kazi utapata kwamba wanacho chakula cha kutosha.
And I said in the morning, when you go to a home where they have enough food, number one, there will be peace in that home.
Na nilisema asubuhi ya kwamba unapokwenda kwenye familia ambako watu wanafanya kazi utapata kwamba wana chakula cha kutosha.
You can't be quarreling when you're satisfied.
Huwezi gombana iwapo umeshiba.
It's only when you're hungry you quarrel much.
Ukiwa tu njaa ndipo utagombana sana.
Hunger increases quarrels.
Yaani njaa huzidisha ugomvi.
Angalia jirani mwambie, njaa huzidisha ugomvi.
Njaa huzidisha ugomvi.
Njaa huzidisha ugomvi. Hata kwa nyumba. Nyumba yenye watu wako na njaa, makelele ni nyingi. Na wanapenda kugombana sana. Lakini kama mtu ameshiba na nyamazanga tu. Hata ukianza kugombana, hagombani na wewe, nyamaza. Sitaki mambo mengi, I'm satisfied, I'm okay.
Nimeshiba, sina haja na kugombana.
These people are not in charge. But hungry people, kitu kidogo hivi, ukianza, bas, you've added fire.
Walio na njaa, yaani makasiriko yapo, kitu kidogo kinawatibua.
I'm praying that we shall have abundance of food in our homes
Ninawaombeeni kwamba tutakuwa na chakula kingi katika nyumba zetu na kwa maboma yetu.
and in our houses. We'll have abundance.
Tutakuwa na utele.
Abundance to use, abundance to sell, abundance to give.
Tutakuwa na utele katika kutumia, katika kuuza na hata katika kugawa.
They are not with me. I'm saying, I'm praying that we'll have abundance of food.
Hawako nami. Ninasema kwamba naomba tuwe na chakula tele,
Abundance to use, abundance to sell, abundance to give.
utele ili tukaweze kutumia, kuuza na hata kupeana.
A home where culture of work is encouraged, there will be abundance of food.
Lile boma ambako tabia ya kufanya kazi inahimizwa, watakuwa na utele wa vyakula.
And I've said because of that, you find there is peace in the home.
Na nimesema kwamba kwa sababu ya hilo utapata kwamba wana amani katika hilo boma.
Quarrels are limited.
Ugomvi umedhibitiwa.
And homes where that atmosphere is built, you find the Holy Ghost moves in that home.
Na katika lile boma ambapo tabia hiyo imepata kuendelea, utapata kwamba Roho Mtakatifu pia anatembea.
A home where there is peace, you just find the presence of God in that home.
Lile boma ambalo lina amani, utapata kwamba uwepo wa Mungu upo.
When you go to visit them, you don't struggle even to pray.
Unapokwenda kuwatembelea huwezi hata ng'ang'ana kuomba.
Their homes, if you went there, you find demons are so much in the air. You want even to pray, you are struggling.
Yapo maboma unapokwenda mapepo yamejaa angalia, yani hata unang'ang'ana kuomba.
Because the atmosphere is not good.
Manake anga si zuri.
We need to build a culture of work.
Tunahitaji kujenga tabia ya kufanya kazi.
Is somebody in the house?
Je, mtu yupo ndani ya nyumba?
We need to train our children to love work,
Tunastahili kuwafunza watoto wetu wapende kazi,
so that as they are growing up, they need to know for us to have what we need in this home, we need to love work.
ili wanapokuwa wakubwa wapate kufahamu ya kwamba ndiposa tupate chakula hapa katika hili boma ni lazima tufanye kazi.
For us to have money in this home, we have to love work.
Ili tuwe na pesa kwenye hili boma ni lazima tufanye kazi.
It will help them in when they want to spend money. They don't just come asking every time, I need money for this, I need money for that, I need money for this, I need money for that.
Itawasaidia hata wakati wa matumizi ya fedha. Wakitaka pesa hawatataka tu kwamba nataka pesa za hizi, nataka hizi, nataka hizi, hapana.
If they are in college, they will not be calling you every time, send money, send money, send money.
Wakiwa kwenye chuo hawatakuwa wanapiga simu kila mara, nitumie hela, nitumie hela, hapana.
They have learned from home, in this home we work.
Wamejifunza tokea nyumbani ya kwamba katika hili boma sisi tunafanya kazi.
For us to get food in this home, we work.
Ili tupate chakula kwenye hili boma ni lazima tufanye kazi.
For us to get money in this home, we work.
Ili tupate pesa kwenye hili boma lazima tufanye kazi.
Hallelujah.
Amina.
That will be a benefit.
Hiyo ni faida.
Third benefit of building a culture of work in a home.
Faida ya tatu ya kuwa na tabia ya kufanya kazi kwenye boma,
It helps members of the home to develop godly characters.
inawasaidia watu walio kwenye lile boma kuwa na tabia ya kiungu.
It helps members of the home to have godly character.
Inawasaidia watu kwenye lile boma kuwa na tabia ya kiungu.
Character like diligence.
Tabia kama vile uadilifu, bidii kumradhi.
Character like faithfulness at work.
Tabia kama vile uaminifu kazini.
Because God hates laziness and idleness.
Manake Mungu anachukia watu wenye kuzubaa tu na watu wenye uvivu.
So when you are raising up a family that loves work, you find people are diligent in that home.
Kwa hivyo unapokuza familia ambapo watu wanapenda kazi, utapata kwamba watu kwenye ile familia ni watu wa bidii.
They hate idleness.
Wanachukia tu kuwa watu wa kulaza damu.
They hate laziness.
Wanachukia uzembe.
They don't leave the home and they are moving around and coming up in the evening asking for food.
Hawatatoka nyumbani wazunguke zunguke kisha warudi jioni wahitaji chakula.
Or they go sit on the road early in the morning at 6. They sit on the road and they are moving with the sun.
Ama hawatatoka kwende kule kwenye barabara waketi kwenye kivuli kisha wanafuata kivuli jua linaposonga.
When families behave that way, they are encouraging theft and robbery.
Familia zinapoenenda namna hiyo, basi zinachangia wizi wa kimabavu na unyang'anyi.
Because they have needs and those needs cannot be met in the right way.
Manake mahitaji wanayo, ila yale mahitaji hayawezi kutimizwa kwa namna inayostahili.
So they have to go and rob somebody, they go and cheat somebody so that they get what they need.
Kwa hivyo ni lazima ukwende kumnyang'anya mtu ama kumdanganya mtu angalau apate wanachohitaji.
We need to build a culture of work.
Tunahitaji kujenga tabia ya utendakazi.
It will help us in character development.
Itatusaidia katika kujenga mienendo wa matabia zetu.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amen.
Another benefit of having a culture of work in the home,
Faida nyingine ya kufanya kazi katika boma,
people learn how to earn what they get.
watu wanajifunza namna ya kupata,
How to earn what they get.
watu wanajifunza namna ya kupokea wanachokipata.
Uh-huh. You have said it right. People learn how to earn what they get.
Watu wanajifunza namna ya kupokea wanachokipata.
For example, you have some work, you tell your son, I want you to do this work, maybe just to motivate him. You can say, I'll Able to give you this, but do this work.
Labda una mwana kule kwenye boma lako, unamwambia kuna hii kazi nataka ufanye, kwa kumtia motisha tu unamwambia nitakupa hiki,
But you're not doing that to corrupt him.
lakini hufanyi hivyo ili kumfisidi,
So that anytime he does some work, nipe.
ili wakati wote akifanya tu kazi anahitaji umlipe.
Nimeenda mtoni.
Hapana,
Weka pa 50. Nimepasua kuni. 100 nataka. You know, we have homes like that.
tuna maboma ya aina hiyo.
So that when somebody does anything, you have to pay them.
Ili mtu kwamba afanye chochote ni lazima umlipe.
And when people grow up in that home like that, and they come out, they come to church, they go to a place where they need to volunteer, they don't.
Sasa watu wanapokulia kwenye maboma kama yale, wajapo kanisani kwamba wanastahili tu kujitolea na kufanya kazi, inakuwa vigumu sana kwao.
They don't.
Hawawezi.
Because they were raised wrongly.
Manake walilelewa vibaya.
That if I have to do something here, you have to pay me.
Ya kwamba ndiposa nifanye chochote ni lazima nilipwe.
We need to learn to build our families where what the people are earning is because they are working.
Tunastahili kujifunza ya kwamba katika familia zetu wakati watu wanapata chochote, yani wakipokea chochote lazima wao wanakipata, wafanya kazi.
May we build families that love work.
Acha tukakuze familia ambazo zinapenda kazi.
Amen.
Amina.
Tell your neighbor, raise people in the home who love work.
Mwambie jirani, kuza watoto nyumbani ambao wanapenda kazi.
Talk to them, tell them, raise people in the home who love work.
Wewe kuza watu nyumbani wanaopenda kazi.
Not people who sit there, others are doing the donkey work, they are seated.
Si watu tu wanaoketi pale, wengine wanafanya kazi za kisulubu, wao wameketi tu.
And those who are seated, you find they will always want the best of everything.
Na wanaoketi tu na kulaza damu utapata kwamba ndio wanataka vitu vizuri zaidi.
I said in the morning, those who did not go with you in the shamba, when the maize is mature, they are the first ones to know.
Ibada ya asubuhi ilisema kwamba wanaokosa kwenda nawe shambani, mahindi yanapokuwa tayari, yani yamekomaa, wanakwenda kuchagua yaliyonona.
No, they were, first of all, they're the ones who know. They are the ones who know first that the maize is mature.
Kwanza ni wao ndio wa kwanza kujua kwamba mahindi yako tayari kuchomwa.
Then secondly, they go to choose the biggest.
Na pili, wanapokwenda shambani wanachagua yale mahindi makubwa makubwa.
Kuta amepanga mahindi tatu mrefu na ni breakfast na ni yake peke yake. Na anataka kuchoma na usishike, hata usivunje kiasi. Tatu na ni mrefu. Hii, huyo ni Jack. Lakini wakati wa kulima hakuenda. Hii. Hey! Na mwenye alilima hata akienda shamba anachagua kadogo tu. Lakini mwenye hakuenda kubwa tena mrefu. Na usizungumze chochote, unyamaze. Ni saa ya kukula. Hii. Hey! May God help us.
Mungu atusaidie.
We should learn to build a culture of work in the home.
Tujifunze kujenga tabia ya kufanya kazi nyumbani.
That is one of the lessons Nehemiah is teaching us by assigning every family a place to build.
Hilo ndilo mojawapo ya funzo ambalo Nehemia anatufunza wakati anapeana kila familia kazi ya kufanya.
He knew that families should be involved into the work because when it comes to security, all of them will be secure.
Alijua ya kwamba kila familia inastahili kufanya kazi, manake ijapo kwa usalama, kila familia itakuwa salama.
They will benefit all of them.
Wote watanufaika.
So they need to contribute to their security by building.
Kwa hivyo wanastahili kuchangia usalama wao kwa kujenga.
Every member in the home should contribute to the wealth of the home.
Kila mtu katika boma anastahili kuchangia kuwepo kwa mali kwenye boma.
When such is done, that home will progress.
Inapokuwa hivyo, hilo boma litaendelea.
Something else I need to add there.
Jambo lingine ambalo nastahili kuongezea
When we build a culture of work in the home, homes easily progress.
ya kwamba tunapokuwa na tabia ya kufanya kazi kwenye maboma,
Write that down. Homes easily progress.
maboma yanaendelea kwa urahisi sana.
You will go to this home And you find you can see progress on every aspect.
Utaingia kwenye boma moja kisha utaona kwamba wanaendelea kila sehemu.
Why?
Kwa nini?
They have built a culture of work.
Wao wamepata ile tabia ya kufanya kazi,
Every member, from the children to the youth, to the father, to the mother, if somebody is staying with them, they get involved.
ya kwamba kila mtu tokea kwa baba, mama, watoto, yeyote anayeishi naye, nao wote wanafanya kazi.
You begin to see progress in the family
Unaanza kuona kuendelea katika familia,
because they have built a culture of work.
manake wameijenga ama wameiga ile tabia ya kufanya kazi.
Next, how should we labor?
Inayofuata, je, tufanyeje kazi?
We should labor creatively and skillfully.
Tufanye kazi kwa ubunifu mkubwa na kwa ujuzi wa hali ya juu.
Creatively and skillfully.
Kwa ubunifu na kwa ujuzi.
Write the scriptures down. There are many.
Nakili vifungu vifuatavyo chini ni vingi.
Second Chronicles chapter 2, verse 7 to 8.
Mambo ya Nyakati wa Pili 2:7-8.
2, 7 to 8. First Chronicles chapter 5, verse 18.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 5:18.
5:18. The same book, First Chronicles chapter 15, verse 22.
Na pia ongeza Mambo ya Nyakati wa Kwanza 15 mstari wa 22.
Verse 22. Then again, First Chronicles chapter 28, verse 21.
Pia Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 21.
Nanane. Verse 21. Then Psalms 33, verse 3.
Zaburi 33:3.
Then Daniel chapter 1, verse 4.
Kisha Danieli 1:4.
Then lastly, Second Chronicles chapter 2, verse 14.
Na mwisho Mambo ya Nyakati wa Pili 2:14.
Yeah, 2:14.
2:14.
Let's take only two scriptures, the rest we'll read them at home.
Tunakwenda kusoma vifungu viwili tu, vingine utasoma ukiwa nyumbani.
Let's read First Chronicles 5:18.
Tusome Mambo ya Nyakati wa Kwanza 5:14.
5. The others, you will read them at home.
Vifungu vingine utasoma nyumbani.
It says, the son of Reuben, the Gadites, the half-tribe of Manasseh, had 44 men, men able to bear shield and sword, to shoot with the bow, and skillful in war, who went to war. 5:18.
Wana wa Rubeni na Wagadi na nusu kabila ya Manase, watu mashujaa wawezao kuchukua ngao na upanga na kupiga upinde, wenye ustadi katika kupigana vita, walikuwa watu 44,760 walioweza kwenda vitani.
The writer of Chronicles also gives the tribes with their accomplishments.
Mwandishi huyu wa Mambo ya Nyakati pia anapeana kila familia na kazi wanayofanya.
Tribes and families.
Familia na ukoo,
The things they were skilled enough to do and accomplish.
ujuzi waliokuwa nao wa kufanya kazi na kazi walizotekeleza.
For the Gadites, we are told they were able to bear a shield and a sword and go and fight.
Ya kwamba wale Wagadi walikuwa watu wa kuchukua ngao na pia upinde kwenda katika vita.
And they were not just fighting like others, they had skill for war.
Na hawakuwa wanapigana kama watu wengine, ila walikuwa na ujuzi vitani.
In other words, when they went to war, they won their battles.
Na kwa maneno mengine ni kwamba walipoenda vitani walishinda.
Because the things you do with skill, you do them effectively.
Manake chochote ukifanyacho kwa ujuzi unakifanya vema.
The things you do with skill, you find you do them well.
Chochote ukifanyacho kwa ujuzi utapata kwamba unakifanya vema.
And that is what we are seeing in the life of this man.
Na hicho ndicho tunachokiona maishani mwa watu hawa.
God wants us to labor, yes, but He wants us to labor with skill, but at the same time, we be creative.
Mungu anataka tufanye kazi, lakini pia anataka tufanye kazi kwa ujuzi.
Now, to be creative,
Ili tuwe watu wabunifu,
A, you must always engage your mind actively.
kwanza ni lazima uhusishe akili zako vikamilifu.
To be creative, you must engage your mind actively.
Kwamba ili uwe mbunifu ni lazima uhusishe akili zako vikamilifu.
To be creative, you have to learn how to think well.
Ili uwe mbunifu pia ni lazima ujifunze namna ya kufikiri vizuri.
Secondly, to be creative,
Pili, ili uwe mbunifu
you have to find ways, new ways of what you want to do or what you are doing.
ni lazima utafute mbinu mpya kuhusu kile unachokifanya ama kile utakifanya.
So new ways.
Mbinu mpya.
But at the same time, you have to find better ways of what you are doing or you want to do.
Na pia lazima utafute mbinu zilizo bora katika kile kitu unakifanya ama kukitekeleza.
New ways, better ways.
Mbinu mpya, mbinu bora zaidi.
Thirdly, you have to find effective ways of what you are doing, effective ways.
Tatu, ni lazima upate njia nzuri za kufanya kile unakifanya ama namna nzuri.
I am doing this, how effective am I?
Ninafanya hili jambo, je, mimi ninakifanya kwa kiwango kipi?
I am offering this service, how effective is my service?
Ninatekeleza ama ninapeana huduma huu. Huduma huu ninaufanya kwa kiwango kipi?
Am I doing it in a better way above my competitors?
Je, nafanya zaidi ya wanaoshindana nami?
Am I coming up with new things that my competitors do not have?
Je, ninaibua vitu vipya ambavyo wapinzani wangu hawana?
Because when you are not creative, you become redundant.
Kwa kweli usipokuwa mbunifu utabaki pale pale, utasonga.
When you are not creative, you become stagnant.
Usipokuwa mbunifu unakosa kusonga.
When you are not creative, there is a market you will not reach.
Usipokuwa mbunifu lipo soko hutolifikia.
There are people you will not attract
Wapo watu hutowavutia,
because of lack of creativity.
manake umekosa ubunifu.
Your services will become a burden that become easier to use.
Huduma zako zitakuwa ni mzigo, hutoweza kufanya kazi kwa urahisi.
That's why people who are doing well in the market, many times they engage their mind, they are thinking of new ways, they are thinking of better ways of what they are doing.
Ndio maana watu wanaofanya vyema kule sokoni hawatulii, kila mara wanafikiri namna watakavyofanya ama kupata mbinu mpya ama mbinu nzuri za kufanya kazi vyema.
Even in the church, we need to engage in our mind how we can do our things better
Hata kanisani tunastahili kuhusisha fikra zetu, tujue namna ya kufanya kazi kwa ubora,
because of the era we are living in.
kwa sababu ya enzi tunazoishi.
So we need to learn to labor creatively.
Kwa hivyo tunastahili kujifunza namna ya kufanya kazi kwa ubunifu.
You have to engage your mind for that to happen.
Tunastahili kuhusisha fikra zetu ama akili zetu ili hilo litokee.
Look at Daniel chapter 1.
Tuangalie Danieli 1.
Daniel chapter 1.
Danieli sura ya kwanza.
Let's see what Daniel is saying.
Tuone Danieli anasema nini.
Daniel 1.
Danieli sura ya kwanza.
Chapter 1, verse 4.
Sura ni ya kwanza mstari ni wa 4.
Young men in whom there was no blemish, but good looking, gifted in all wisdom, possessing knowledge, quick to understand, who had ability to serve in the king's palace, and whom they might teach the language and the literature of the Chaldeans.
Vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
Now the king was looking for young men who are supposed to serve in his palace.
Mfalme alikuwa akiwatafuta vijana ambao watafanya kazi katika jumba lake la kifalme.
And he's giving them some of the things they were looking for.
Na anatupa baadhi ya vitu waliokuwa wakivitafuta kwa wale vijana.
People that have quick understanding.
Watu ambao wanaelewa kwa haraka sana.
People that are good looking.
Watu ambao wanaonekana vizuri.
People that are gifted in all wisdom.
Watu ambao wamepata ujuzi ama wana kipawa katika hekima.
People who can be able to understand languages.
Watu ambao wana uwezo wa kuelewa lugha mbalimbali.
And other version says people that can be able to understand science.
Na nakala zingine ama tafsiri zingine zinasema kwamba watu ambao wanaweza kuelewa sayansi.
People who know how to serve a big person, the king.
Watu wanaoelewa namna ya kumtumikia ama kumhudumia mtu katika jumba la kifalme kama vile mfalme.
Because you can be around somebody who is your senior, but don't know how to serve the person.
Maana waweza kuwa karibu na mtu ambaye ni mkuu kwako ila hujui namna ya kumtumikia.
You can be around your boss, you don't know how to serve your boss.
Waweza kuwa karibu na bosi wako ila hujui namna ya kumtumikia bosi wako.
You are around your pastor, but you don't know how to serve your pastor when you are around your pastor.
Wewe uko karibu na mchungaji wako ila hujui namna ya kumtumikia mchungaji wako unapokuwa karibu naye.
So they were looking for people who, when they are around the king, they know how to serve the king.
Kwa hivyo walikuwa wanawatafuta watu ambao wakiwa karibu na mfalme watajua namna ya kumtumikia mfalme.
They don't just take it for granted, I'm around him.
Hawachukuliki mzaha tu wasema mimi niko karibu na yeye, mimi naweza mfikia.
I have access. So I can do anything because I have access.
Sasa naweza fanya chochote maanake ninaweza mfikia.
No.
Hapana.
People who learn how to serve someone who is senior to them.
Watu waliokuwa wanahitajika ni watu ambao wanajifunza namna ya kutumikia watu walio juu yao.
So they were looking for such
Kwa hivyo walikuwa wanatafuta watu wa namna hiyo,
people that can engage their mind.
watu ambao wanaweza husisha akili zao,
People, by being in the palace, can bring new things in the palace.
ya kwamba watu ambao watakuwa kwenye kasri ila wanaweza leta mabadiliko pale.
Not people who are just happy we are employed here, so let's just be here as we work, as we wait for salary.
Si watu tu wanaofurahia kuwa kwenye kasri na waseme kwamba tutalipwa mshahara baada ya kazi hii.
He goes to the work, he goes home, nothing new is bringing in, nothing, nothing. He just comes and goes.
Anakwenda kazini kisha anarejea jioni, hamna anacholeta pale kama mabadiliko, hamna kinachotokea, yuko pale tu.
They were not looking for such people.
Hawakuwa wanatafuta watu wa aina hiyo,
They were looking for creative young people.
walikuwa wanatafuta vijana wenye ubunifu, watu wenye ujuzi,
People of skill, who will make the work of the king easier and done well.
watakaoifanya kazi ya mfalme kuwa nyepesi na waifanye vema.
Learn how to bring creativity into what you are doing.
Jifunze namna ya kuleta ubunifu kwa kile unachokifanya.
Ask God to give you ideas of what you can do.
Mwambie Mungu akupe mawazo ya ni nini waweza kufanya.
And when you are asking God for the ideas and He brings things in your heart, write them down.
Na wakati unaomba Mungu yale mawazo, akileta vitu kwenye moyo wako nakili chini.
As you write them down, pray and think of how you will actualize those things.
Unaponakili, omba na upate kufahamu namna gani utakavyotia katika matendo.
Because we can have ideas but ideas that are just lying there, they are not being used.
Naweza kuwa na mawazo ama maoni, ila ni yale tu ambayo yako pale, hamna kinachotendeka.
And I'm sure as many of us seated here this Sunday, we have ideas, but those ideas have just been lying there.
Na kwa kweli wengi wetu ambao tumeketi hapa Jumapili hii tuna maoni mengi ama tuna mawazo mengi, ila yale mawazo yamezubaa tu pale, hatuna kitu tunafanya.
Ideas not used is as good as having none.
Mawazo ambayo hayajatumika ni sawa na kukosa mawazo.
But ideas that are used, they bring profit.
Ila yale mawazo ambayo yametiwa kwenye matendo ama yametumiwa yanaleta faida.
I want to challenge you.
Nataka nikupe changamoto.
Engage your mind in what you are doing.
Husisha akili zako kwa kila kitu unakifanya.
Think of new ways of doing what you are doing.
Wazia njia mpya ama mbinu mpya ya kufanya unachokifanya.
Think of better ways in what you are doing.
Wazia njia bora zaidi ya kufanya unachokifanya.
Don't be stereotyped.
Wewe usiwe mtu ambaye hubadiliki.
Think.
Waza.
Tap your neighbor, tell him, think.
Guza jirani, mwambie waza, fikiri.
Come on, tap them, tell them, think.
Mwambie fikiria.
Pastor, wewe ufikirie uniambie tu mimi nitafanya. You have a mind.
Wewe una akili, fikiria.
Think. So how should we labor? Creatively and skillfully.
Tunafanya kazi kwa ubunifu na kwa ujuzi.
Next, how should we labor?
Inayofuata, je, tufanyeje kazi?
Labor to provide a solution to prevailing problems.
Wewe fanya kazi ili kuleta suluhu kwa zile shida ama matatizo yaliyopo.
Labor to provide solution to prevailing problems.
Fanya kazi ili kuleta suluhisho ama suluhu kwa matatizo yaliyopo.
Now, before we can provide solutions,
Kabla tulete suluhu,
but I want you to write this down.
nataka unakili yafuatayo kwanza.
Solutions you provide is a means of wealth creation.
Kila suluhu unayoleta ni njia moja ya kutengeneza mali.
Write that down.
Nakili hilo.
Solutions you provide to humanity is a means of wealth creation.
Ya kwamba kila suluhu unayoleta ni njia moja ya kutengeneza mali.
Every problem you see in the world,
Kila tatizo unaloliona kwenye ulimwengu,
when solutions are found, wealth is made.
wakati suluhu ya hayo matatizo yamepatikana, basi unaleta mali.
And everything you see was made to provide a solution to a certain problem.
Na kila kitu unachokiona kiliundwa ili kiweze kuleta suluhu kwa tatizo fulani.
From clothes to shoes to whatever that you can see is a means of providing a solution to a particular problem.
Tokea kwa nguo, viatu na kila kitu unachokiona kiliundwa ili kilete suluhu kwa tatizo fulani.
Or a service.
Ama huduma,
A certain service is given because there is a certain problem.
ya kwamba huduma fulani imepeanwa kwa sababu lipo tatizo fulani.
So for you to solve problem number one, identify the problems you need to give a solution to.
Ndiposa ukapate kuleta suluhu. Nambari ya kwanza, tambua lile tatizo ambalo linahitaji suluhu.
Identify.
Tambua
Which are the problems in the community?
ni matatizo yepi tulionayo kwenye jamii yetu.
Which are the problems in this area?
Je, ni matatizo yapi tulionayo katika eneo hili?
I remember when I was in secondary school,
Nakumbuka nilipokuwa shule ya upili,
there were these university students who were coming for TP.
kulikuwa na hawa wanafunzi wa chuoni ambao walikuwa wamekuja kufanya mazoezi ya kuwa walimu,
And one of them was from Central.
na mmoja alikuwa anatoka mkoa wa Kati.
He could come to class and you find some students don't have pens.
Angekuja darasani apate wanafunzi wengine hawana kalamu.
He sat down, he thought,
Akaketi kisha akawaza,
How can I provide a solution?
nitaleta vipi suluhu hapa?
He bought pens and he was working with the pens.
Alinunua kalamu kisha alikuwa anatembea nazo.
So when you're not writing, he comes with one.
Kwa hivyo kama huandiki, anakuletea moja na kuambia shilingi 30, leta, chukua kalamu.
Let a 30 bob. Take. Let a 30. Una? Okay. Leta 30 bob. Nipatie sahi. 30 bob. Pen ndio hii. That man used to sell pens in the whole school.
Alikuwa anauza kalamu shule yote.
Hawa watu hawako hapa. He's on TV and he's getting money by selling pens to the students.
Yeye yuko kwenye mazoezi ya kuwa mwalimu, ila anapata hela kupitia kuuzia wanafunzi kalamu.
The teacher was providing a solution.
Yule mwalimu alikuwa analeta suluhu,
In the course of providing a solution, he was getting money.
na katika kule kuleta suluhu alikuwa anapata hela.
Identify the problem.
Wewe tambua tatizo.
B,
Ba,
think of different solutions to the problem.
wazia suluhu mbalimbali kwa kila tatizo.
Think of different solutions to the problem.
Wazia suluhu mbalimbali kwa kila tatizo.
C,
Cha,
rise up and offer the solution to the problem.
wewe inuka kisha leta suluhu kwa lile tatizo.
There are some problems you may need to team up with others to provide the solution.
Kuna matatizo ambayo unastahili kuunganika na wengine ili kuleta suluhu.
There are problems you want to offer the solution. It may mean you team up with other people so that you offer the solution.
Kuna matatizo ambayo ili upate kuleta suluhu ni lazima uunganike na watu wengine.
Because maybe you don't have the capacity to provide the entire solution to the problem that is already there.
Labda huna ule uwezo wa kuleta suluhu ambayo inahitajika kwa lile tatizo.
So you can come together with like-minded people and you put guidelines of how you're going to do what you want to do so that you can provide the solution.
Kwa hivyo unaweza unganika na watu wengine ili mpate kuelekezana namna gani ya kuleta suluhu kwenye lile tatizo.
When we do that, we are creating wealth, but at the same time, we are working.
Tunapofanya vile, tunatengeneza mali na wakati huo huo pia tunafanya kazi.
Look for problems and find solutions to them.
Wewe tafuta matatizo kisha uangalie suluhu ipi ya kupeana.
Jesus is a solution to the problem of sin of mankind.
Yesu ni suluhu kwa tatizo la dhambi kwa binadamu.
When God saw the problem of sin, he found a solution by sending his son.
Wakati Mungu aliona tatizo la dhambi, alitafuta suluhu na akamtuma mwanawe.
He didn't sit in heaven and say, I love humanity, I love humanity, I love humanity. No, he moved in, sent the Son to save man.
Hakuketi kule mbinguni akasema mimi napenda binadamu, napenda binadamu. Hapana, alipoona dhambi alimtuma mwanawe ili aje aondoe dhambi.
So Jesus is our solution to our problem, the problem of sin.
Kwa hivyo Yesu ndilo suluhu ambalo tulipata kwa ajili ya dhambi zetu.
There is always a solution to a problem.
Kila mara ipo suluhu kwa ajili ya tatizo.
We need, first of all, we need to think.
Kwanza kabisa tunastahili kufikiri.
Secondly, we need to pray.
Pili, tunastahili kuomba.
Thirdly, we need to research.
Tatu, tunastahili kutafiti.
Let me put it this way. First of all, pray.
Wacha niseme hivi. Kwanza kabisa omba, waza,
Think. Do research.
fanya utafiti.
Write that down. When you see a problem, pray.
Na kile ya kwamba unapoona tatizo omba.
After you have prayed, think.
Baada ya kuomba waza mafikiri.
Thirdly, do research.
Tatu, fanya utafiti.
Pray.
Omba.
Philippians chapter 4, Verse 6.
Wafilipi 4:6.
4:6 Philippians.
Wafilipi 4:6.
Do not be anxious or be worried of anything,
Ya kwamba msiwe na wasiwasi ama msihofu chochote,
but by prayer and supplication let your request be known unto God.
lakini kwa maombi na kutoa dua, acha mawazo yenu ama haja yenu ijulikane na Mungu,
And God will be able to give you peace to guard your heart.
na Mungu ataweza kuwapa amani ya kulinda mioyo zenu.
And James says, is any one of you sick? Let him pray. Let him call elders to pray for him.
Na Yakobo naye anasema kwamba je, yupo yeyote kati yenu aliye mgonjwa? Awaite wazee wamwombee.
Is anybody happy? Let him sing.
Je, yupo yeyote aliye na furaha? Acha na aimbe.
When you see a problem, pray.
Unapoona tatizo, omba.
You pray for the solution to the problem.
Wewe unaomba ili upate suluhu kwa ajili ya tatizo.
You don't pray for the problem, you pray for the solution to the problem.
Huombei shida, ila unaomba kwa ajili ya suluhu kwa lile tatizo ama shida.
After you have prayed, think.
Baada ya kuomba, waza, mafikiri.
And there are other things, do research.
Na kuna vitu vingine ambavyo sasa utafanya utafiti, utapata suluhu.
You'll find a solution. They are not here.
Hawapo.
Ambia jirani uko na shida, uombe.
Kuna shida.
Mwambie uko na shida, muulize uko na shida.
Uombe.
Uombe. Kishaomba ufikirie. Mwambie hivyo, mwambie. Kishaomba ufikirie.
Shaomba.
You have prayed, engage your mind, think.
Umeomba, sasa husisha akili zako wewe ufikiri.
And there are other things you need to do research
Na kuna vitu vingine unastahili kufanya utafiti
to help you have the knowledge, the information that you need.
ili upate ufahamu ama maarifa unayohitaji.
When we do that, we are providing solutions.
Tunapofanya hivyo tunaleta suluhu.
You are saved to provide solutions.
Wewe uliokolewa ili ulete suluhu.
You are saved to provide solutions.
Muokolewa ili ulete suluhu.
You are a problem solver.
Wewe ni mtu wa kutatua matatizo.
You need to have that understanding and act on it.
Unastahili kuwa na kule kuelewa kisha utie katika matendo.
You are not saved to add problems, you are saved to solve problems.
Wewe hujaokoka uongeze matatizo, ila umeokoka ili ukapate kusuluhisha matatizo.
May you become a problem solver.
Acha na ufanyike mtu wa kutatua matatizo.
Church, may you become a problem solver.
Kanisa, fanyika mtu wa kutatua matatizo.
Amen.
Amina.
And when you solve problems, you find just beside making wealth, when you solve problems, you make the joy of others complete.
Utapata kwamba wakati unatatua matatizo, si kwamba utakuwa unatatua tu matatizo, ila pia unaleta furaha ya watu wengine.
You make the joy of other people complete.
Unafanikisha furaha ya watu wengine.
You make others to be at peace with themselves and at peace with the environment,
Unafanya watu wengine wanakuwa na amani na maisha yao na hata mazingira waliomo.
because you are providing a solution to them.
Manake unawapa suluhu.
May you become a solution solver.
Wacha uwe mtu wa kutatua matatizo.
Amen.
Amina.
May God give you the wisdom to bring solutions.
Acha Mungu awape na hekima ya kuleta suluhu.
May God give you wisdom to bring solutions where there are problems.
Mungu awape hekima ya kuleta suluhu popote palipo na tatizo.
Hallelujah.
Amina.
Just like men of God, many times when problems were there, they brought solutions.
Kama tu vile watumishi wa Mungu mara nyingi matatizo yalipokuwepo walileta suluhu.
You are equipped for the same.
Wewe umekamilishwa ufanye vile.
Next, as I wind up, how should you be laboring?
Inayofuata ninapohitimisha. Je, tufanye vipi kazi?
Labor, learn how to labor in a team and with a team.
Jifunze namna ya kufanya kazi katika kikundi na kile pamoja na kile kikundi.
Learn how to labor with a team and in a team.
Jifunze namna ya kufanya kazi katika kikundi na pamoja na kikundi.
First Chronicles 27, verse 1 to 15.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 27:15.
Laboring with the team and laboring in the team.
Kufanya kazi pamoja na kikundi na kufanya kazi na kikundi.
We have to learn how to do it.
Lazima tujifunze namna ya kufanya hivyo.
Especially when you have to do a lot of work, you need to learn how to work with the teams and work in a team.
Hasa iwapo unahitaji kufanya kazi nyingi, lazima ujifunze namna ya kufanya kazi na kikundi, kisha kufanya kazi kwa kikundi.
Let's take a few verses before we close.
Tusome vifungu vichache kabla ya kuhitimisha.
First Chronicles 27.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 27.
Dignity in labor.
Hadhi katika kazi.
27, the Bible says, and the children of Israel, according to their number of heads of fathers' houses, the captains of thousands and hundreds, and their officers served the king in every matter of military divisions. These divisions came in and went out month by month throughout all the months of the year, each division having 24,000. Verse 2, over the first division of the first month was Jashobeam, the son of Zabdiel. In his division were 24,000. Chronicles, Mambo ya Nyakati 27.
Sasa inasema, basi wana wa Israeli kwa hesabu yao, wakuu wa mbari za mababa na maakida wa maelfu na wa mamia na wasimamizi wao waliomtumikia mfalme kwa neno lolote la zamu za kuingia na za kutoka mwezi kwa mwezi, miezi yote ya mwaka wa kila zamu, walikuwa watu 24,000. Juu ya zamu ya kwanza ya mwezi wa kwanza alikuwa Yashobeamu mwana wa Zabdieli, na katika zamu yake walikuwa watu 24,000. Yeye alikuwa na wana wa Pereshi, mkuu wa maakida wote wa jeshi mwezi wa kwanza. 4.
Okay, just that. Now, the writer is giving us how the military was working.
Mwandishi huyu anatupa namna kila jeshi lilikuwa linafanya kazi.
In a military, there are different departments, or we call them divisions.
Katika kila jeshi kuna vitengo mbalimbali,
And every department has a head.
na kila kitengo kina msimamizi
And they work together.
na wanafanya kazi pamoja.
One lower department reports to the other higher.
Na kila kikundi kidogo kinapeana ama kinajiripoti.
Lower, every department reports to another. Let's just put it this way so that I don't get confused. It reports to another.
Kila kikundi kinapeana hesabu kwa kikundi kingine.
Under them, there is a captain.
Chini yao ni captain.
There's a captain that is, sorry, over them. There's a captain over them.
Juu yao kuna msimamizi mkuu.
And in an army,
Na katika jeshi,
they have learned what we call protocol.
wamejifunza kitu kinajiita itifaki.
When people go into security, that is one of the things they are trained.
Watu wanapoingia katika
In security, they are trained how to honor protocol,
ulinzi wa usalama, wanafunzwa namna ya kuheshimu itifaki,
how to keep ranks,
namna ya kulinda vyeo,
how to pass information from one level to another,
namna ya kupitisha ujumbe toka kiwango kimoja hadi kingine,
how How to work under others.
Jinsi gani ya kufanya kazi chini ya watu wengine,
How to take instructions and commands from those that are above you.
na pia namna gani ya kupata kufuata maagizo na amri kutoka kwa vitengo vingine.
That's why those who work in security, they listen to instructions carefully.
Ndio maana wanaofanya kazi katika vitengo vya usalama wanapata maagizo kwa makini sana,
And they take commands as they are given.
na wanapata amri namna walivyopewa.
They do exactly what they were told to do
Wanafanya kile ambacho wameambiwa kufanya,
because they are trained that way.
maanake ni hivyo wamefunzwa.
They learn how to work with each other so that the enemy does not get a loophole among them.
Wanajifunza namna ya kufanya kazi na wengine ili adui asipate mwanya wa kupenyeza.
They have learned how to work as a team.
Wamejifunza namna ya kufanya kazi kama kikundi.
And when you are a team player, you learn how to work with other team players.
Na ikiwa wewe ni mfanyakazi katika kikundi, basi utajifunza namna ya kufanya kazi na kikundi, wana kikundi wengine.
We need to learn how to work in the team and work with the team.
Tunastahili kujifunza namna ya kufanya kazi na kikundi na kufanya kazi pamoja na kikundi.
What are some of the things we need to remember when we are working in a team or working with the teams?
Je, ni mambo yepi hayo tunastahili kuyakumbuka wakati tunafanya kazi na kikundi ama pamoja na kikundi?
Just like in a home, we need to work as a team.
Kama vile tu nyumbani tunastahili kufanya kazi kama kikundi.
Number one, be a good listener to others.
Nambari ya kwanza, kuwa mtu wa kuwasikiza wengine kwa makini.
If you have to work in a team and work with the team, be a good listener.
Ili ufanye kazi kwa kikundi ama na kikundi, lazima uwe mtu wa kusikiza wengine kwa makini.
Listen to the ideas and the views of others.
Sikiza maoni na hoja za watu wengine.
It will help you in working.
Itakusaidia sana katika utendakazi.
Number two,
Nambari ya pili,
learn how to respect other team members.
jifunze namna ya kuwaheshimu wanakikundi wengine.
You will not work in a team with the people you despise.
Hutofanya kazi kwa kikundi na watu ambao unawadharau.
Learn how to respect them, to relate with them.
Jifunze namna ya kuwaheshimu ili uhusiane nao vyema.
When you relate well with the team members, it helps you in your working.
Unapohusiana vizuri na wafanyakazi katika kikundi kimoja, itakusaidia namna ya kufanya kazi nao vyema.
Next, cultivate a culture of forgiveness to other team members.
Inayofuata, wewe jenga tabia ya kuwasamehe wanakikundi wenzako.
When you work in a team, other team members, one time they will offend you.
Unapofanya kazi na kikundi, mara moja ama siku nyingine, wale wafanyakazi wenzako watakuja kukukwaza.
Another time, beside offending you, they will hurt you.
Kando tu na kukukwaza,
They will hurt you, watakuumiza.
watakuumiza.
Other team members will hurt you.
Watu wengine wa kikundi watakuumiza.
How do you behave because you have been hurt in a team, you have been offended with some of the members in the team?
Utafanyaje wakati umeumizwa ama umekwazwa na watu wa kikundi wengine?
Never leave a team because you have been hurt.
Usiwahi toka kwenye kile kikundi kwa sababu wewe kaumizwa.
Never quit because you are offended with other team members.
Usiwahi ondoka kwenye kikundi manake wewe umekwazwa na watu wengine.
We don't grow teams by quitting and abandoning and walking away.
Hatukuzi vikundi kwa kuondoka na kuachana navyo,
We grow teams by learning how to forgive the team members.
ila tunakuza vikundi kwa kujifunza namna ya kuwasamehe wana kikundi wengine.
And each one of us must learn how to work with other people.
Na kila mmoja wetu ni sharti ajifunze namna ya kufanya kazi na watu wengine.
You need a big heart to work with others.
Unahitaji moyo mkubwa sana ili ufanye kazi na wengine.
Church, you need a big heart to work with others.
Kanisa, mnahitaji moyo mkubwa sana ili kufanya kazi na wengine.
Look here, all of you, you need a big heart to work with others.
Nyote mnahitaji moyo mkubwa sana ili kufanya kazi na wengine.
If you have a small heart, you find it very hard to work with others.
Iwapo una roho ndogo, itakuwa vigumu sana kwako kufanya kazi na wengine.
Whisper to the neighbor, tell him, Let your heart grow, become big. Let your heart grow, become big.
Nongonezea jirani, mwambie acha moyo wako ukue, uwe mkubwa, uwe mkubwa.
Become big. Sio moyo ambao umegonjeka, hapana, lakini moyo mkubwa.
Aha.
To work with others.
Ili ufanye kazi na wengine.
Ukiwa na roho ndogo agiri, mtakosana na watu na mtafanya kazi pamoja. Ndio inafanya watu wafanye kazi na wengine. Kosa kwa na roho hivi. Kidogo amekasirika, ana he walks away. Angalia jirani, mwambie kuwa na moyo mkubwa. Mwambie kuwa na moyo mkubwa.
Kuwa na moyo mkubwa.
Nyinyi mnasikia kweli? Unajua kuna kazi hapa. Akili kuna kazi, ndio tumeanza tu. Ili hii kazi Eric ifanyike, you need a big heart. Nyinyi mnasikia kweli? Ili praise and worship ifaulu, mkuwe na big team with Kista, you need to have a big heart. Sami, a big heart. Kuwa na roho ndogo, muendelee. Mimi ni mshirika wa JCC tena damu, siendi, lakini muendelee. I've been a pastor for some time.
Nimekuwa mchungaji kwa muda mrefu.
I've been a pastor for some time.
Kwa mchungaji kwa muda mrefu.
If you don't have a big heart for people, you will not work with them.
Usipokuwa na moyo mkubwa kwa ajili ya watu, utafanya kazi nao.
You will not.
Haitawezekana.
You will part ways.
Mtaachana tu.
And very fast you part ways.
Haraka sana mtaachana.
And yet God brought, listen to me, let me help you here.
Acha nikusaidie.
Sometimes God brings people to you to help you grow.
Wakati mwingine Mungu analeta watu kwako ili wakusaidie ukue, wanakusaidia wewe kukua.
To help you grow. Baadhi ya watoto wetu wanatusaidia pia kukua watoto wetu. Oh, wazazi hawako. Huyo kijana nakusumbua wakati mwingine, nakusaidia ukue, ufikirie, nakusaidia grow. Huyo msichana nakusaidia. Tutaelewa baadaye, wacha tuendelee. We'll get it later. Because some things you get it later. Pastor alikuwa anasema nini?
Kuna vitu unaelewa baadaye, unajiuliza mchungaji alikuwa akisema nini kule.
Now I can understand what he was trying to say.
Sasa naelewa chenye alikuwa anasema.
Hallelujah.
Amina.
What are we saying?
Tunasema nini?
When you're working in a team, learn how to forgive others, to work with them.
Kwamba wakati unafanya kazi kwa kikundi, jifunze namna ya kuwasamehe wengine ili ufanye kazi nao.
Next. Next.
Inayofuata,
In working with the team,
katika kufanya kazi na kikundi,
learn how to be kind to team members.
ajifunze namna ya kuwa mkarimu kwa wanakikundi wengine.
Don't be rude or arrogant.
Usiwe mtu mwenye ugomvi na mtu mwenye kiburi.
Rude and arrogant.
Usiwe mtu mwenye ugomvi na kiburi.
Learn how to be kind,
Jifunze namna ya kuwa mtu mkarimu katika matendo na hata maneno.
either in your words or in your deeds. It will help you working in a team and working with the team.
Itakusaidia wakati unafanya kazi kwa kikundi na kufanya kazi na kikundi.
Next, learn tolerance.
Inayofuata, jifunze kuvumiliana.
Learn tolerance with other team members.
Jifunze kuvumiliana na watu wengine wa kikundi.
Why tolerance?
Kwa nini ule uvumilivu?
Because every team member have their strong points and weak points.
Manake kila mwanakikundi ana sehemu yake ya udhaifu na sehemu yake ya ubora.
You are tolerant because of the weak points of another team member.
Wewe unavumilia kwa sababu ya ule udhaifu ya mwanakikundi wa mwanakikundi mwingine.
Because if you don't become tolerant, you will not work together.
Manake usipokuwa mtu wa kuvumilia, hamtatembea pamoja, ila mtaachana.
You will part ways. And yet you are supposed to work together.
Ili hali mwastahili kufanya kazi pamoja,
You are supposed to do business together.
nastahili kufanya biashara pamoja,
You are supposed to do this project together.
nastahili kufanya huu mradi pamoja.
That's why we must learn how to be tolerant.
Ndio maana tunastahili kujifunza namna ya kuvumiliana.
Bear up with others so that you can be able to walk with them and work with them.
Avumiliana na wengine ili muwe na uwezo wa kutembea nao na kufanya kazi nao.
And at the end of the day, you'll find things are happening that are good.
Na hatimaye utapata kwamba mambo yanayotendeka ni mambo mazuri.
Next, learn how to be faithful and truthful as a team member.
Inayofuata, jifunze kuwa mtu mkweli na mwaminifu kama mwanakikundi.
Don't be crafty.
Usiwe mjanja,
Don't be cunning.
usiwe mwongo,
Don't steal things that you are supposed to be actually protecting.
usiwe unaviiba vile vitu ambavyo unastahili kuwa unavilinda wewe.
We were talking with him.
Tulikuwa tukiongea naye
We were talking with Elphas.
na ndugu Elfas
And as we were talking, I think it's 1 or 2 weeks ago.
kama juma moja ama majuma mawili yamepita hivi.
I remember telling him, I told him, please, as you are doing what you are doing, be there and watch your work while other people are working.
Nikamwambia ukiwa pale, kuwa pale, kuwa mwangalifu kwa kazi yako na pia mwangalifu watu wengine wanapofanya kazi.
If you are doing any construction, you need to be there and you need to be alert.
Ukifanya kazi yote ya ujenzi ni sharti uwepo mwenyewe na uwe macho.
Because if you're not there and you're not alert, the materials you have bought will find legs and they will move.
Na iwapo utakuwa pale na ukose kuwa mwangalifu, utapata kwamba vitu ulivyovinunua ili kutumia vitamea miguu.
And especially in this generation,
Hasa katika kizazi hiki.
you find somebody has come to work, you pay them, but they pay themselves by taking some things.
Utapata kwamba mtu amekuja kufanya kazi, utamlipa, ila naye pia anajilipa.
Yeah, they pay themselves.
Anajilipa.
If they are building, they have cement, you have brought whatever number of bags, you find a few have disappeared.
Iwapo unajenga, unatumia simiti, utapata kwamba mifuko kadhaa imepotea.
And then they will tell you, we need more cement.
Anakuambia tunahitaji simiti zaidi, ili hali ulinunua ya kutosha.
Yet you bought enough. Others disappeared.
Simiti nyingine ilimea miguu.
Nails, you find nails have disappeared.
Utapata kwamba misumari imepotea.
A friend told me, even in the home, he employed a worker who will be milking the animal. The worker used to come to work very nicely with the gumboots.
Jirani, rafiki yangu mwingine akaniambia kwamba alikuwa na mfanyakazi wa kukama ng'ombe.
Listen to my story. I'm about to close. Ako hapo, kumbe jamaa amekamua na amemwaga maziwa kwa gambuti. Ni msikizi. Amemwaga maziwa kwa gambuti. So anatembea polepole, anaenda, kumbe kuna maziwa anaenda nayo. Another one told me, no, we share things. Another one told me, he employed somebody atakuwa anamchungia ng'ombe akimilk.
Mwingine akaniambia
Ana milk vizuri na anatembeanga na hivi chupa vya maji. Kumbe ameweka maziwa, anaweka kwa gambuti huko, anaweka huko, anaweka huko, anaweka huko. Sasa unamwona, oh, bye, hana kitu amebeba kwa mkono, bye, kumbe maziwa iko huku, maziwa iko huku. So maziwa yako inaenda, hauioni na macho, lakini imeenda. That's a worker for you.
huyo ni mfanyakazi wako na unamlipa
And you will pay him for the work.
kwa ajili ya hiyo kazi.
Your milk gone.
Maziwa yameenda.
When you're working in a team, don't steal.
Unapofanya kazi kwa kikundi usiwaibie.
Learn to be faithful.
Jifunze kuwa mwaminifu.
It will help you in what you are doing so that what you are doing will be able to grow.
Itakusaidia katika kile unakifanya, maanake kitapata kukua.
Lastly, in a team, learn how to submit to the leadership in the team.
Mwisho, katika kikundi jifunze namna ya kunyenyekea chini ya uongozi wa kikundi na kile.
Write that down. Learn how to submit to the leadership in the team.
Jifunze namna ya kunyenyekea kwa uongozi wa kikundi kile.
Every team has leadership.
Kila kikundi kina uongozi
Every member should learn how to submit under the leadership of that team.
na kila mtu lazima ajifunze namna ya kuheshimu uongozi pale kwenye kikundi.
If you need to do something that the leader does not know, you need to make it aware to the leader and seek for permission.
Iwapo kuna jambo unataka kulifanya ambalo kiongozi hajalifahamu, unastahili kumjuza kwanza ili upate kufanya.
Don't be a kind who is just doing things on your own. The leader is not aware what you're doing.
Au usiwe aina ya mtu ambaye anafanya tu vitu kivyake ila kiongozi hafahamu lolote.
There are some decisions that need to be made by the leader. Allow the leader to make the decisions.
Yapo maamuzi ambayo yanastahili kufanyika na kiongozi, kwa hivyo mruhusu kiongozi ayafanye.
There are others that need to be made by team members. Then let the team make the decisions.
Yapo pia maamuzi ambayo yanastahili kufanywa na wanakikundi, basi waruhusu wanakikundi wayafanye.
Respect the leadership of the team.
Heshimu uongozi wa kikundi.
It will help the team to continue to move together and work together and do things together.
Itasaidia kikundi kipate kuenda pamoja, kufanya kazi pamoja na kuwa na umoja.
Encourage others to be in the team.
Himiza wengine wawe katika kile kikundi.
Don't spread gossip and slander in the team
Wewe usieneze uongo na chuki ama na maneno yasiyoeleweka katika kikundi ili kikundi kisambaratike.
so that the team breaks. Learn how to encourage and build the team so that you can be a strong team.
Jifunze namna ya kuhimiza na kujenga kikundi angalau kiwe chenye nguvu.
A strong team will achieve more than a weak team.
Kikundi kilicho imara kitafanikiwa zaidi kuliko kile kilicho dhaifu.
Lastly, learn how to work willingly.
Mwisho, jifunze namna ya kufanya kazi kwa hiari.
Proverbs 31:13.
Mithali 31:13.
Learn how to labor willingly.
Jifunze namna ya kufanya kazi kwa hiari.
In Proverbs 31, we're given a picture of a productive woman,
Katika Mithali 31:13 tunapewa taswira ya mwanamke ambaye ni mtendakazi, mwanamke wa kipekee,
a unique woman, a woman who works with her own hands,
mwanamke anayefanya kazi kwa mikono yake mwenyewe,
a woman who is creative in her business and in her investments,
mwanamke aliye mbunifu katika uwekezaji wake na biashara yake,
a woman who is not forced to go and do business or to go and work. She is willing in working.
mwanamke ambaye hajalazimishwa kwenda kufanya kazi ila yuko tayari kufanya kwa hiari.
Work will not become a blessing if we are not willing to work.
Kazi haitakuwa baraka iwapo hatufanyi kazi kwa moyo.
To have willingness, you need to have a willing mind
Kuwa na moyo wa kufanya kazi ni lazima uwe na akili zilizo tayari kufanya na moyo ulio tayari.
and a willing heart. Put that down. To be willing, you need to have a willing mind and a willing heart.
Ndiposa uwe na ule uhiari wa kufanya kazi, lazima uwe na fikra ama moyo na akili iliyo na hiari.
When the heart is willing, the mind is willing, the body will move.
Wakati moyo uko tayari, kichwa ama akili ziko tayari, basi mwili utasonga.
When you're willing to do something, you are not pressurized, you are not pushed, you are not a wheelbarrow, you're not pushed, you move by yourself.
Iwapo uko tayari kufanya jambo lolote, hutosukumwa kama wilibaro, utakuwa tayari kufanya.
Don't be pushed to work.
Usisukumwe ili ufanye kazi.
Be willing to work.
Kuwa na uhiari wa kufanya.
Church, don't be forced to work. Be willing to work.
Kanisa, usilazimishwe kufanya, wewe fanya tu kwa hiari.
Don't be pressurized to work. Be willing to work.
Usisukumwe sana ama kulazimishwa kufanya, wewe kuwa tayari kufanya.
Then the work will become a blessing.
Hivyo basi hiyo kazi itakuwa baraka kwako
And God will reward you.
na Mungu atakuzawadi.
May you be willing to work.
Acha uwe tayari kufanya kazi, acha uwe tayari kufanya biashara,
May you be willing to do business so that there is productivity in what we are doing.
ili tuwe na uzalishaji kwa kile unakifanya.
I rest my case.
Nimeshamaliza.
Let's stand up.
Tusimame.
Let's stand up.
Tusimame.
Dignity in labor, or dignity of labor.
Hadhi ya kazi.
That we welcome you here at JCC Luanda.
Tunakukaribisha hapa JCC ya Luanda.
We are here for you and we are here to minister to you.
Tuko hapa kwa ajili yako na tuko hapa tupate kukuhudumia.
And when you come, you won't regret why you came.
Na ukija hutajutia kwa nini ulikuja.
My challenge to us is this: God speaks to us in this place many great things which we need to take serious.
Changamoto yangu ni kwamba Mungu hunena nasi mahali hapa, lakini huwa hatuchukulii maanani.
There are many things God keeps speaking to us every time we meet.
Vipo vitu vingi sana ambavyo Mungu hunena nasi wakati wote tukihubiri.
But I realize there is very little impact.
Lakini nimekuja gundua kwamba athari ile nzuri haipo.
And the challenge is either we don't take it serious when we come,
Na changamoto ni kwamba labda hatumaanishi tukija,
or when we hear, we don't apply.
ama tunaposikia hatutii katika matendo.
The things that you know and you don't practice, they don't help you.
Mambo unayoyajua ili hali huyatii katika kutenda hayawezi kukufaa.
If you know the word and you don't apply it in your life, it won't change you.
Unapolijua neno kisha haulitumii katika maisha yako, halitakufaa.
The purpose by which God sent that word will be disqualified.
Lile kusudi ambalo lilimfanya Mungu akatuma lile neno halitakuwa limetimia.
And many times when God sends a word, he sends a word with a particular purpose.
Na mara nyingi sana Mungu anapolituma neno huwa anatuma na kusudi maalum.
The people that are the word is sent to them, they need to be receptive to the word that is sent to them.
Na wale watu ambalo lile neno limetumwa kwa ajili yao wanastahili kuwa watu wa kulipokea ili liwafae.
And that's why every time you come here, come with